Usishangae kwa nini wanawake wengi wanakengeuka. Hawataki dini, hawataki ibada. Wanawake wa Kiislamu hawaswali swala tano za faradhi, hazipatikani ila wachache wallahi. Hawataki hijab, hawataki kujistiri, na ni wanawake wa Kiislamu, na hijabu ni mafundisho ya Qur'ani na Sunna. Wanatembea uchi au wanatembea kwa stara ambazo haziko kamili, wala hawajali. Ukimwambia hijabu, ugomvi, atanuna, pengine atatoa kashfa. Nani ajifunike? Nina kasoro gani mimi? Haka sina haja. Anadhani kwamba wenye kujifunika wana kasoro labda katika maumbile yao, kumbe ni kutii amri ya Allah. Hawataki stara. Wanawake wengi wanaojinasibu na Uislamu wamejikita katika ushirikina, katika ndoa zao, katika biashara zao. Wanawake wengi ndio wahanga wa waganga wa kienyeji. Ni nadra sana kumkuta mwanamke hana mganga, hata kama mganga muongo. Wanaliwa hela kweli kweli, wanasafirishwa kweli kweli. Mganga kwa ajili ya kuipalilia ndoa au kwa ajili ya kumdhibiti mume. Uganga katika biashara. Wewe tembea katika magulio kwenye masoko huko na kwenye biashara mbalimbali zenye wanawake. Wanawake ni wateja kweli kweli wa waganga. Waganga wa kuwatafutia waume, wa kuwasafishia nyota. Wanawake wengi wamekengeuka. Sikwambii upande wa maadili, heshima zimekosekana kwa wanawake. Leo wallahi dada zetu wa Kiislamu ni sehemu ya wanawake wenye kujiuza mabarabarani. Wanajiuza miili yao kwa thamani ndogo kabisa. Wako wenye kujiuza kwa 2000, wengine 5000, 10,000, huyo yuko ghali kweli kweli. Wanajiuza miili yao, wanaonekana mabarabarani humo bila heshima. Wanawake wanatumika kama bidhaa za sampo, wanapimwa, wamejazwa kwenye mahoteli huko, kwenye mabaa, kwenye maklabu ya usiku. Wanawake ndio wanogeshaji, utawakuta wakizurura uchi, ndio wanenguaji kwenye bendi mbalimbali za miziki, wakicheza matumbo wazi, vitovu nje, wengine mpaka nguo zao za ndani zaonekana. Huko kwenye maklabu huko na makasino ndio kabisa inasemekana wanakaa uchi wa mnyama. Wanawake wamefikia kiwango hiko duni thamani. Hata matangazo ya madisko yakipita tunayasikia huku wakisema ladies free, wanawake ni bure kwenye madisko, hawalipiwi pia, ili wajazane. Na kweli utayakuta yamejaa tele kama manyumbu, majike tele kwenye sehemu za fuska. Kwa nini wanawake wamefikia kiwango hiki? Wamekuwa ni bidhaa rahisi kurubuniwa. Ni kwa sababu ya kukosa dini. Janga ni kubwa sana kwa upande wa wanawake. Sheitani amevuna kundi kubwa sana kwa wanawake, na ndio hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiwahusia sana wanawake, tasaddaqna. Hata alikuwa akiwaambia katika siku za Eid kwa kuwapa mawaidha maalum, toeni sadaka wanawake. Mtume akiwafuata wanawake pale mahali walipokuwa wanaswalia Eid, akiwaambia tasaddaqna, toeni sadaka wanawake. Kwa hakika mimi nimewaona wengi wenu ni kuni za moto wa Jahannam, kwa sababu ya madhaifu waliokuwa nayo wanawake, na sheitani ameweza kuwakumba.